Omosh Jakababa or one hour. Nimesikia mada nyingine hapa ati sisi Wajaluo nani atatupeleka kwa serikali? Tuko hapo, ndio tuko na maisha ni normal na tutoki hapo. Sasa hii naona vitu zinafanyika, oh, mara Kalonzo Musyoka. Kalonzo tunakupenda baadaye, tunakupenda zaidi, lakini tunakupenda Kalonzo baadaye, tunakupenda lakini wewe ni mtego kwetu. Juu tukakupenda tena, tukupenda tena sana, oh, watarudi na hapo hapo tutatolewa mbio tena mbio. So, wanangoja tupende Kalonzo warudi. So Kalonzo, pole, mapenzi yetu na wewe kwa sahi tupendane 2032 after William Samoei Ruto kufanya nini? Kumaliza. Wajaluo wenzetu tutumieni akili. Kalonzo sio mbaya, ni mzuri, lakini tukifanya bulanda moja tu support Kalonzo, sisi na serikali Sudan tutarudi. So hata tukiongea tupige mahesabu zetu, tumetegwa na tumetegwa zaidi. Kalonzo anatumiwa. Kalonzo anaweza pata wapi ng'ombe 100 ya kupeleka Luo Nyanza bwana? Ati Gachagua anampea, ataenda wakupende. Ndio tu nirudi. Hakuna. Sasa Ruto halali. Gachagua anampigia simu kutoka asubuhi mpaka jioni. Ati Raila amekufa, nirudi. Tuko hapo. Raymond Omollo na Wajaluo wengine tukue macho. Tumetegwa. Sana sana sisi tumetegwa zaidi. Baba yenu ameenda. Tumebaki wapi? Tuko kwa Ruto. Afadhali Ruto kuliko hao wengine. Hata Ruto akienda maisha ita change na haitarudi chini, ndio itapanda zaidi. So zoea Ruto mpaka 2032 na kuna mwenye anamtoa. Kalonzo hana pesa. O Matiang'i anauza gazeti Europe. Nani sasa anatoa Ruto? Nani? So tupige hesabu zetu. So tunategwa. Kalonzo tunakupenda, lakini tukikupenda wala tunateseka sisi Wajaluo mbaya sana. Ng'ombe tulichukua na asante ulisaidia Ida, asante sana. Lakini sisi wanawake tununuliwa na wanawake, si Wajaluo, hapana. Sio utupe ng'ombe tukupe kura, hapana. Mimi tukupigie after William Samoei kumaliza yake 32. Wacha niingie kwa watu wetu wa ODM. Raila alipewa watu wa mkono wake kazi. Wandayi, Mbadi, Oparanya, Joho. Hawa watu wote hakuna kitu wanafanya. Hakuna. Hakuna kitu wanafanya, hakuna. Hao ni jina tu. Inawasaidia. Sisi Wajaluo tunafurahia ati pesa inalala kwetu na itusaidii. Ati tuko na stima na si mali mingi, hata mali mingi inatoka, hakuna stima. Tuko serikali ni jina tu. Mbadi pesa uko nayo, umeandika Jaluo ngapi? Hakuna. Itusaidii. Inafaa tunafurahia kitu inasaidia kama jamii. Wamewachia bajeti yote, wamewachia Raymond Omollo. Anafanya yote. Na nyinyi ndio mlikuwa rafiki ya Raila Amolo Odinga. Mbona hata nyinyi msaidie rafiki ya Raila wale wako chini. Polisi walikuwa wanachukuliwa. Hapa Jacaranda tumesupport ODM miaka yote. Bado hawezi kuja hapa sema Jacaranda umeteseka sana. Nimechukua polisi moja hapo. Tunasema baba mnafanya kazi. Hakuna. Watu wetu wanateseka tu. So ikifika 2027 hakuna kitu ya bure. Hakuna. Mimi nitauza, mimi na kura yangu nauza. Sikupei bure, sikupei mtu hata Ruto, sikupei bure. Hakuna kitu ya bure. Hakuna kitu ya bure.
Wanatuambia wewe amuka asubuhi, wewe na kilindoko tap tap tap, umepanga line yako kwa nyumba, anakunywa chai na mkate yenye pakwa da da da, wewe hujakunywa, jua inakuchoma kutoka asubuhi, una vote saa 8 mchana, jua ikiwaka, yeye anakuja anafunguliwa, anaingia, anaingiza zake, anatoka, anaenda, anakuambia nikisapata nitakusaidia. Wewe na akili ndogo ni sawa boss. Akiingia nyanya yake kitambo yako kufikie miaka 10 imeisha, anaenda nyumbani. So tumechanuka. Mambo ya ukabila ndiyo hatutaki peke yake, lakini kwa Ruto na tuguzi, lakini kutoka governor mpaka MCA kama ufanyi home naenda kusaidia Raila, hakuna sahi. Watu wa ODM tukutane Mombasa hii wiki yote, watu wa ODM tuko Mombasa, wacha tu tuende, wacha tu tuende. Lakini 2027 tuchanuke akili sana. Mimi juzi nimekuwa Bondo na nilitega sikio sana Ida akiongea, nikatega sikio sana Orengo akiongea, nikatega sikio venye Kalonzo anaongea, nikaona watu wote wanapendana kabisa na wajinga ni sisi. Hawezi pigana. Raila Orengo anasema Kalonzo wetu umesimama na Raila miaka mingi sana. Jaluo anasikia. Ida akikuja na yake. Kalonzo amevunja rekodi, amekuja na ng'ombe 100. Wajaluo tuvute aerial zaidi na viongozi wetu wenye wametusimamia. Tumeona kazi, kila mtu tumeona kazi yake. Ombadi yake yako unajua editing, sio editing, unajua kufanya, unafanya editing vizuri. Lakini utoi enda nyumbani. Nani huwa wa Siaya Wandayi, mimi ndo Moswana, mimi ndo naongea kwetu hakuna stima. Gota Primary hakuna stima. Mimi ndio nifike kwa lami, nimetembea karibu 3 hours. Ana tunaambiwa tuko serikali. Bandera inateremka Luo Nyanza. Na watu saidi. Wanasaidia watoto wao, mama yao na bibi zao. Raia ya chini anateseka. So tumechanuka. Ile 200 200 mnatupeanga. Mwanasiasa kupea 200. Mwambie chukua. Enda baye mtoto yako chips akule. Anakuja anakupanga line, anakupea 200. Anafanya 10 years. Wewe unateseka tu. So kwa two term penye Raila alituacha hapo naye tuko. Hatutoki hapo mpaka 2032 tuna support serikali ya Raila Amolo Odinga yenye waliungana. So wewe unatuambia James Aggrey Orengo, wewe ni gavana yangu lakini sikupingi. Lakini hii muungano ya UDA na ODM ina benefit wachache. Raia mwenye ako chini ya party. Tunatengeneza party yetu ya ODM hatujakata. Lakini ikifika masaa ya kukula hautaona mahali penye Jonathan amekuita at almost 1 hour. Umepigania ODM sana kuja kaa hapa. Oh, wewe nimekupea kazi nyingine enda ufanye, leteni watu wenyu wafanye. Hiyo nayo hakuna. So itusaidii. So tuna support Ruto free. ODM party yangu Ruto tuna support free. Hakuna kile tunataka juu hata mkipata hamtupei. So free mpaka 2030. Wacha Ruto afanye free. So Luo Nyanza ni free. Nyinyi muungane tu lakini ni free. Asante sana. Museveni. Oh, pole kwa Museveni, Museveni. Kwa dakika moja tu Museveni. Hatuwezi ongea kwa Museveni sisi wa Kenya.
Wacha niongee hapa niambie hao watu ukweli ya kwamba Ruto anarudi.
William Ruto, chukua NYS
Na kanjo.
na Kanjo peleka Uganda.
Na traffic police, na traffic police.
Mwanajeshi ya Kenya hawezi enda kupigania Uganda.
Ama tuchukue
Hiyo ni NYS. So Museveni, wewe ni mzee.
Chunga ulimi.
Heshimu miaka yako, heshimu
Ulimi.
ulimi yako. Uganda, Mko wengi Kenya.
Wanafanya umeme.
Na muna nyinyi ndio mmefanya vitu zote zikarudi chini zaidi. Msifanye. Tuambie Ruto, Uganda weka lockdown.
Fanya ile kitu.
So chunga Museveni. Ukiongea chunga. Tuisahau juzi tu ulifunga watoto wetu. So wewe ni mzee, ongea kama mzee. Wacha kuongea ngana ni maraji.